والمرسلين نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa wingi wa neema zake na fadhila zake, na miongoni mwa fadhila zake ni kutujalia kuwa tunadirikiwa na vipindi mbalimbali vya hali ya hewa. Kule kubadilika kwa hali ya hewa, wakati mwingine kuja katika hali ya joto, wakati mwingine kuja katika hali ya baridi. Wallahi ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala kwa wale wanaodirikiwa na vipindi hivyo, ili wajibidiishe katika ibada kwa sampuli ya hali ya hewa ambayo imewadiriki. Fadhila kubwa. Mwenyewe anasema tabaraka wa taala, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, yeye ndiye Mola wa mashariki mbili na ndiye Mola wa magharibi mbili. Anasema mmoja katika as-salaf, maana al-mashriqain wal maghribain, asema ash-shams laha mashriqun waqta as-sayfi wa waqta ash-shita, jua lina mashariki yake wakati wa baridi na wakati wa joto. Walaha maghribun, na jua lina machweo yake, yani kwenda kuzama, wakta as-saifi wa wakta ash-shita, wakati wa baridi na wakati wa jua kali. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, yeye ndiye Mola wa mashariki mbili na Mola wa magharibi mbili. Hii ni dalili au haya ni maneno yenye kumfanya Muislamu azingatie hili jua linavyobadilika au ile system ya ulimwengu inavyobadilika. Kwa nini Allah tabaraka wa taala aidhifishe kwake kwamba mimi ndiye Mola wa mashariki na Mola wa magharibi? Bimaana fadhila zote zinazopatikana katika wakati wa mashariki na magharibi ya baridi na joto nimeimiliki mimi. Wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, imekuja katika hadithi aliyotoa al-Imamu Tirmidhi, anasema hivi: alghanimatu albaridatu as-sawmu fi shita, ghanima iliyokuwa baridi. Ghanima ni mali ya ngawira, yani watu wanakwenda labda wanapigana vita kisha wanapata ile baada ya kushinda. Kwa bila shaka ngawira haiwi nyepesi nyepesi, inakuwa ni nzito mpaka utoe tabu kidogo. Lakini Mtume sallam anasema alghanimatul barida, ghanima iliyokuwa nyepesi baridi, haimpi mtu tabu. As-sawmu fi shita, ni kule kufunga katika kipindi cha baridi, yani mazingira yakiwa kama hivi tulivyo sisi hivi sasa. Ni Allah amekusogezea ushindi, fungu kubwa la thawabu pasi na tabu yenye kukutesa. Alghanimatu albarida. Ikiwa hatuwezi kufunga ile funga ya Nabii Daud ya siku moja kufunga siku moja kula, isitushinde Jumatatu na Alhamisi. Na pia ikiwa Jumatatu na Alhamisi yatushinda, basi zile siku tatu katika mwezi al-ayyamul bidha pia zisitushinde. Yani ni ghanima ya bure kabisa ambayo ndani yake ina fadhila kubwa. Wanasema moja katika masahaba kuhusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuja kusema kwamba inna Allaha tabaraka wa taala la yadhaku lirajulin, Allah tabaraka wa taala huwa anacheka na anafurahi kumwangalia mtu ambaye qama min al-layli al-barid au shadidi al-bard, amesimama usiku wa baridi kali, fatawaddaa, akatia udhu, wa qama wa salla, kisha akasimama akawa anasali usiku wa baridi katika mazingira ya baridi. Yaqulu Allah tabaraka wa taala limalaikatihi, Allah anawaambia malaika wake, undhuru liabdi madha yuridu hadha, angalieni mja wangu anataka nini huyu. Malaika wamwambie anataka rehma zako, anataka msamaha wako. Kisha Allah tabaraka wa taala awambie, shuhudieni kwamba nimempa kile akitakacho na nimemsamehe kutokana na kile ambacho yeye anakihofia. Hii ya kuonyesha fadhila kubwa Ya kusimama kufanya ibada katika usiku wa baridi. Na Mtume swalla salam anasema katika hadithi yake, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u bihi ad-darajat, nisikujulisheni jambo ambalo Allah hufuta madhambi mengi kwenye jambo hilo na humnyanyua mja daraja kubwa kwenye jambo hilo. Fadhila mbili: kwanza, dhambi zinapukutishwa; pili, mja ananyanyuliwa daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo gani hilo? Qalu, masahaba akasema, bala ya Rasulullah, tuambie ewe Rasulullah. Qala isbaghu lwudhui fi lmakarih. Mtume anasema jitahidi kutia udhu. Isbagh manake ni kueneza udhu kama vile sheria inavyotaka. Eneza vizuri udhu wako fil makarihi, katika nyakati za kuchukiza, yani nyakati za baridi. Kila mmoja anaona tabu kuyagusa maji, kuamka usiku, kuacha kitanda chake mtu, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an mimma razaqnahum yunfiqun, kuacha kitanda chake kisha akawa anakwenda kutia udhu. Wakati mwingine labda pengine tujalie wengine hawana hita wala hawana jagi ya kupashia moto maji, maanake hiyo ni isba. Na yule mwenye hita, basi wakati mwingine unatia udhu kwa maji ya moto, kisha ule mazingira ya upepo na nini yanakupa tabu kwenda msikitini fajiri, kusimama kuswali qiyamul layl. Mtume anasema swalla sallam, jambo hilo watia udhu wakati ule wachukia, la pukutisha madhambi yako na la kunyanyua daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema wa kathratul khuta ila almasajid, na kutembea hatua nyingi kuelekea msikitini. Yani kila msikiti ukiwa na masafa baina yako na nyumba yako na msikiti, ukawa unatembea zile hatua, basi moja yafutiwa dhambi, moja yainuliwa daraja. Anasema wantidharu salati ba'da salati, na kusubiri sala baada ya sala. Mathalan umeswali salatul maghribi, sasa mimi sitoki masjid, nasubiria salatul isha kabisa humu msikitini. Anasema fadhalikum ribat, haya ni mambo ya kupaniwa, kila mmoja ajifungamanishe nayo. Waona hizi hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzia fadhila ya kutia udhu katika mazingira ya baridi. Kadhalika tumekuta hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ashitau rabiul mu'min, hii kipindi ya baridi hii tulionayo hii ni rabiul mu'min, hii ni kheri kubwa kwa mu'min, ni msimu wa ibada kwa mu'min. Tala lailuhu faqama, mu'min ambaye usiku wake ule usiku wa baridi unaporefuka, yeye anasimama anaswali. Baridi kali, kisha akasimama anaswali. Wa qasura naharuhu fasama, lakini mchana wake unakuwa ni mfupi na yeye huwa anafunga. Maana ya mchana kuwa mfupi, maanake wajua funga ikiwa katika kipindi cha kiangazi inakuwa waona watazama saa tu, haifiki tu, haifiki tu, waona mchana mrefu. Lakini ikiwa katika kipindi cha baridi na nini, koo halikauki sana na nini, ile climate iko vizuri, basi inakuwa kama funga unakuwa ni mchana mfupi yani. Kwa hivyo Mtume sasa anasema angalia, ni msimu wa ibada ambao Allah anamletea muumini. Wewe sisi tunaona ni kawaida tu, lakini kheri kubwa Allah amekuletea kufika ule msimu wa kipindi cha baridi. Vipi? Usiku wake unauona mrefu, baridi, unasimama unaswali, na mchana wake unakuwa ni mfupi kwa sababu yale mazingira hayana tabu, unapata kufunga. Ndiyo moja katika masahaba akasema hivi, nani alikuwa ni Qatada, wakati wa sakaratul mauti pale anakufa, akaonekana analia sana. Akaulizwa, nini kinakuliza, mbona unalia sana hivi? Wewe ni mja mwema, tunakudhania kheri na nini. Akasema, ma abki jazaan min almaut, mimi msinione kwamba nalia mkafikiria kwamba nashindwa kuvumilia ule uchungu wa mauti, kwamba naogopa. Wajua kifo lazima kina mshindo, sio? Wakati wa kutoka roho, roho inatoka, hata kama mja atakuwa ni mu'min, lakini atakuwa na machungu fulani. Kwa hivyo msifikirie kwamba mimi nalia kwa sababu hiyo, wala hirsan ala dunia, wala silii kwa sababu eti napenda sana dunia, ushafika muda wa kuondoka sasa hivi tena ninalia, naacha mke, naacha watoto, naacha majumba, da, watu wote, habari zote za dunia tena ndo basi. Usifikiri kwamba nalilia hilo mie, wala sifikiri hayo. Anasema walakin abki, lakini mimi ninalia ala dhamai lhawajiri wa ala qiyami llaili fi shita, Mimi nalia kwa sababu sasa hivi nitakosa ile dhama il hawajir, kiu ya jua kali, yani kufunga kipindi cha kiangazi, kufunga kipindi cha jua kali. Sasa hivi nitakuwa nakosa kwa sababu kuna fadhila kubwa. Kila ile tabu ikizidi pia ni fadhila. Sasa hivi tunazungumzia fadhila za kipindi cha baridi, lakini kipindi cha joto cha jua kali nacho kina fadhila zake kubwa. Asema wa ala qiyami llaili fi shita, lakini pia ninalia kukikosa kisimamo cha usiku katika kipindi cha baridi, kina fadhila kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, kama anavyosema Al-Hasan al-Basri, ni'ma zamanu al-mu'min ash-shita, kipindi bora atakachokuwa nacho mu'min ni kipindi cha jua kali, kipindi cha baridi. Lailuhu tawilun yaqumuhu, usiku wake unakuwa ni mrefu, yeye mu'min anasimama. Wa naharuhu qasirun yasumuhu, na mchana wake unakuwa ni mfupi, huwa anaufunga. Kwa hivyo tanbihi hii tunapeana na faida hii tuitumie vizuri. Kipindi hiki tulichonacho ona ni kipindi cha baridi baridi, mvua mvua, wallahi ni neema. Kusimama kwake kuswali katika nyakati za usiku walau rakaa mbili, ukasimama ukati ya udhu ukazipata walau rakaa mbili, wallahi ni fadhila kubwa. Kadhalika funga yake inayofungwa katika kipindi hichi ina fadhila, halafu ni funga nyepesi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hii ni ghanimatun barida, unapata ghanima kubwa, ngawira kubwa, tena iliyokuwa vita baridi kabisa, bila kumwaga damu, bila kutumia mali, bila kutumia nguvu. Kwa hivyo tuitumie vizuri fursa hii, na kipindi hichi ndio kipindi cha kuteremka baraka. Ukiona mvua inapiga, hali ya hewa imekuja baridi baridi, jua, hicho ni kipindi cha baraka. Kwa hivyo funga yako, halafu ukawa unaomba dua kipindi hicho. Allah tabaraka wa taala anasema huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah. Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuteremsha mvua baada ya watu walikuwa shakata tamaa, mvua labda haiji, jua kali. Allah anaileta mvua baada ya watu katamaa, wa yanshuru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid. Na Allah tabaraka wa taala anazieneza rahma zake kipindi hicho. Chukueni, chukueni haya wanyama, pateni manyasi mule, mazao sasa yaje juu, kisi kadha kadha, vyakula vitakuwa vingi katika mji wa kadha. Rehma za Allah tabaraka wa taala zinaenea katika kipindi hicho, na waja nao wakijibidisha katika ibada, rehma zinakuwa juu ya rehma, rehma juu ya rehma. Kwa hivyo tuitumieni vizuri fursa hii, kipindi hichi, kwa kufunga, kadhalika kusimama usiku kuswali na ibadati nyinginezo, lakini hasatan ili jambo la funga na jambo la kusimama usiku kuswali. Haya mambo mawili yamekuwa na fadhila kubwa kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hadha kifaya, naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.